Harmonize leo ameweza kuonesha ofisi zake kwa mara ya kwanza, though kuna siku aliweka video ambayo inaonyesha yeye pamoja na timu yake wakiwa wanaogelea kwenye swimming pool ambayo ipo kwenye hizi ofisi zao, na wanaziita hivyo hivyo KONDE GANG Headquarters ama KONDE GANG HQ. So kupitia Insta story yake ameweka video ambazo zinaonyesha muonekano wa nje wa ofisi hii. Of course bado hawajaainisha ama kuweka wazi ni shughuli gani zingine, kama kuna mambo ya muziki tu ama kuna vingine ambavyo vitakuwa vinafanyika hapa KONDE GANG HQ. Lakini vile vile kupitia kwenye akaunti yao ya KONDE GANG wameweza kuposti video ambayo inaonyesha vile vile muonekano huu wa nje. Of course ni ofisi kali sana. Na kwenye hii video ambayo imewekwa kwenye akaunti yao hii ya KONDE GANG wameandika tu kwamba KONDE GANG HQ, kwa maana ya KONDE GANG Headquarters. Alafu hapa chini wameandika hashtag KONDE GANG for everybody. Na mashabiki wengi wameweza kufurahia kwa kuona mjengo huu mkali. By the way, ni ofisi moja nzuri na kali sana, ingawa bado haijafahamika kwamba ofisi ziko maeneo gani na vitu vingine kama hivyo, lakini unafahamu kwamba hii ni lebo, so walikuwa wana ulazima sana wa kuwa na ofisi kama hii, kwa sababu in the future pengine wanategemea kuwasign wasanii kwa ajili ya kuwamiliki ama kuwasimamia kazi zao za muziki. Hongera kwa Harmonize kwa sababu hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana ambalo of course linahitajika pongezi kubwa. Na hii inaonyesha kwamba kiwanda cha muziki kinakuwa, kwa sababu ongezeko la lebo zenye nguvu ni kitu ambacho kwa kweli kinakuwa kinaleta picha nzuri kwenye game yetu ya Bongo Flava, kwa sababu naamini KONDE GANG watakuwa na wasanii wao ambao watawasign na kusimamia kazi zao. Kwa kweli unaona kwamba hii inatia moyo kuona kwamba kuna wasanii wachache ambao wanaweza kuthubutu kuwekeza katika kuongeza fursa ya kutoa ajira kwa watu wengine, kwa sababu naamini hapa Harmonize kwenye ofisi kubwa kama hii ataajiri watu wengi. Ukiacha management yake, kuna watu wengi sana ambao watajipatia ajira hapa, mbali na vipaji ambavyo pengine vitakuwa signed chini ya KONDE GANG, au vipi? Na naamini haya yote hayajaja tu, ni ndoto pengine ambayo amekuwa akiota kwa muda mrefu, and finally anatimiza ndoto zake. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.